The promotion of Shabana FC back to the National Super League brought a lot of excitement among football fans in Kenya.
Shabana nimefuatilia nikiwa high school. Let me start from there. Najua Shabana ni brand, it's a brand by itself. Na ni klabu ambayo Wakisii, jamii ya Wakisii tunajivunia. And kwa sasa vile naelewa Shabana imeamka and we are about to reclaim our place in Kenyan football.
Sifa nilikuwa nasikia kutoka kitambo juu mimi nimesoma hapa Kisii Primary, nimezaliwa hapa Tao, hapa hii level 6 na nimegrow hapo nikasoma Kisii Primary. Tulikuwa tunafuatilia Shabana kutoka kitambo ikiwa Premier League. Yeah, so venye ilikujanga ikadidimia ikarudi chini, bado sisi sasa kugrow juu tulikuwa tuna grow, unacheza ball ukijua kuna mahali utakuja kuchezea. Cheza ball ukiona Nyandoro anacheza, ukiona Motego unasema nataka kuja kwa ule msee. Lakini wakati ilididimia, so ikabidi tutoke hapa hivi home wakati nilimaliza form 4 tuende kutafuta maklabu Nairobi. Yeah, so venye ilirudi nilifeel poa juu ni timu ya home na nilikuwa kitambo nilikuwa na feel naweza chezea hii club.
Shabana ilikuwa moto, hata tulikuwa tunakujaga tunaingia kwa kina Gateru Tambo wakicheza, tunakuja tunaingia kwa fence asubuhi saa 1 tushaingia kwa uwanja. Timu ilikuwa moto sana, mbaya sana. Nataka irudi kwa hiyo design.
The promotion brings them closer to top flight football, where the club thrived for many years.
Kawaida kulikuwa na msisimko, ingawaje wakati ilikuwa ni black and white, lakini walikuwa wameanza kuonyesha mechi za Premier League ya Kenya early 90s. Kulikuwa na msisimko, especially ukisikia Shabana na Gor. Hiyo ilikuwa ni dabi kubwa. Sikia Shabana FC, hiyo hata shuleni haikuwa rahisi, haikuwa inakalika, hata walimu walikuwa wanaelewa leo kuna mambo, afadhali ya vijana wamalize waangalie, waridhike.
Shabana ilikuwa moto, hata tulikuwa tunakujaga tunaingia kwa kina Gateru Tambo wakicheza, tunakuja tunaingia kwa fence asubuhi saa 1 tushaingia kwa uwanja. Timu ilikuwa moto sana, mbaya sana. Nataka irudi kwa hiyo design.
In the 80s and 90s, Shabana was home to Kenya's top football talents, including Michael Okoth Origi, Richard Otambo, Henry Nyandoro, and Henry Motego, to name but a few.
Well, Shabana is a community club. It has a lot of fans. It has a lot of players. Michael Okoth, Divock Origi's father, started his career here. Simon Mlama, Henry Motego, a lot of Francis Baraza, Francis Xavier, Mosca coach. So a lot of players, and the following is big. A lot of people love it, and it encouraged me actually because when I see the fans, the numbers in the stadium, it encourages me to work more for the club and at least achieve something.
Changamoto kubwa kabisa kwa community clubs ni finances. Hizi vilabu zikipata njia ya kupata fedha ama udhamini, I can assure you Kenyan football will go places. Hata World Cup tutakuwa tunaogopa huko because talent iko, lakini sasa because finances ikiwa kidogo, you can't tap all what we have, eh? Lakini community clubs ikipata udhamini ama njia mzuri ya kugenerate income, mpira ya Kenya itakuwa sawa.
The club had a reputation of tapping and nurturing young football talents in and around the Kisii region.
Wakati nilikuwa nacheza primary, Shabana walikuwa wananiona nikicheza mpaka national. Wakanitamani, huyu kocha wangu Akbar Khan akaniona, ndiye alikuwa anatamani niingie Shabana, lakini wazazi wangu walikataa kwa sababu kutoka nyumbani kuja kukaa town, walisema pengine wewe utaenda kusoma, utaenda kucheza football peke yake. Wakasema pengine nimalize kutoka nyumbani primary, ndio sasa pengine nikienda town kusoma hizo skuli za town ndio nijoin, nitaweza join timu yoyote. Wakati nilimaliza kutoka nyumbani, nilikuja nikiingia form 1. Shabana vile walikuwa wameniona ninacheza mpaka nationals, sasa wakanichukua sasa, wakaanza kunilipia school fees, the same time nicheza mpira.
The Kisii-based football club was formed in 1980 by Kisii-based businessman Dogo Khan.
Under Dogo Khan, the club flourished and rose through different football levels to play top-flight football within a short time span.
Nilijoin Shabana walikuwa provincial. Provincial niliwapata wakiwa provincial. Walikuwa hiyo miaka yote walikuwa wakicheza hawatoki hapo. Lakini sasa wakati niliingia kuna wachezaji walileta wazuri pia kutoka Nairobi. Mmoja kama Gribaba, John Fire, Kenyatta, hao ndio wachezaji nilipata pia walileta, tukachanganyikana nao. Alafu sasa tuka reinforce team ndio tukaingia National Super League. Sasa kutoka National Super League ndio tukaingiza nini ligi yenyewe. Tukaingiza Premier League.
Shabana represented Kenya in the Africa Champions Cup in 1988, beating Zambia's Kabwe Warriors at home before crashing out in the second leg. After 21 years in top-flight football, Shabana's decline started in 2006 when the club was relegated to the second-tier league.
Naweza sema ni uongozi. Ya uongozi, naweza sema leadership ilikuwa mbaya. Juu Shabana ikienda kudidimia, hizo enzi ikienda kudidimia, ukisikia historia kidogo, nakuta timu ina travel labda inaenda Nakuru, then unakuta timu imeenda huko labda wame travel overnight, wameenda hawajalala poa, wamejitolea, wamecheza, tena kurudi tena inakuwa ni shida, labda unakuta hata tena ofisi imeepa, wachezaji tena wanabaki wako stranded Nakuru. So vitu kama zile zikaanza kuingia, zikaanza kuingia, zikakuwa mob mpaka timu ikakuja, wachezaji wakaanza kutoroka, na nadhani hapo ndio shida zilianzia, timu ikakuja kushuka.
Sababu kubwa ya Shabana kuwa na changamoto ambazo imekuwa nazo, kitu cha kwanza ilikuwa ni finances. After Matundura kufariki, najua alikuwa ameshikilia timu na mikono miwili, so baada ya yeye kuondoka kukakuwa na changamoto ya kifedha, so from there kukaanza kuwa na challenges ya leadership, kuwa na siasa mingi sana, kukuwa na mambo mengi, watu walikuwa wanaongea at cross purposes. Kila mtu anasema yeye ndio nini. Hiyo pia ikachangia. Bila uongozi mzuri klabu yoyote haiwezi endelea.
Pesa kimaisha ilikuwa ngumu pia, ndio maana timu sasa ikakuja ikarudi chini, ikabaki sasa kurudi chini kabisa. Since kina Dogo Khan walitoka, kina Matundura hao sasa ndio walikuwa na timu, timu ilikuwa sawa, but sasa ikakuja ikarudi chini sana.
Shabana FC will now feature in the country's second-tier league, the National Super League, in the 2018-2019 season after playing in Division 1 for 2 years.
Shabana ukifuatilia si kitambo sana ilikuwa imepanda ligi, lakini sababu ya ile siasa ya federation kukakuwa na mgawanyiko njia fulani, kukakuwa na hiyo mgawanyiko. Sasa Shabana ikajipata upande mwingine. Otherwise Shabana ilikuwa imeamka, ilikuwa imerudi Premier League.
Shabana nilijoin na 2014 December, wakati ilikuwa inaingia, walikuwa wamekuwa wamemaliza top, walikuwa ingia Premier League. So nikajoin kucheza nao 2015 na Premier League, but hiyo ndoto haikugo through as kulikuja kukakuwa na ligi mbili, so tukacheza ile FKF Premier League.
Managed to make it to the Premier League, but due to the wrangles between FKF and KPL at that time, we had two leagues, FKF Premier League and KPL. We featured in the FKF Premier League, which later became NSL. So it was a good side that time, but 2015 we had a lot of problems, financial problems, and we lost our key players. So we managed to finish position 11, I think. Then in 2016, the problems got to us, and the team got relegated to the Division 1 League in 2017. So we've been in the Division 1 in 2017 and 2018.
Good planning is key to everything. We had our own targets when we were relegated. We had to sit down and see how well to reorganize ourselves. We knew we had to organize ourselves a bit financially because even in Division 1, it's not easy. That league is competitive. And without proper planning, you might not complete your fixtures. Good signings were key to our rise, and dedication from the technical bench, And the playing unit.
Their promotion to the National Super League came after they beat Taita Taveta-based Mwatate United in a playoff match at Kasarani Stadium after finishing second in Division 1, Zone B.
Our target was to make it in the Super League. We said we needed 33 points in the first leg. We managed 30. When we came back in the second leg, by that time we were position 2. When we came back in the second leg, we set a target of finishing with a total of 65 points. Yes, we didn't manage 65. We got 59 points. We finished in the second position. Then when we knew we had a chance to play in the playoff. So we really worked hard towards the playoff. It was a tough match. Mwatate is a very, very good side.
Playoff tulikuwa na maandalizi poa na tulikuwa tunajua Mwatate is a good team, juu pia walikuwa wamecheza na FC mbeleni SportPesa Shield Cup wakatoka 2-1, na tulikuwa tumeangalia hiyo clip poa sana na tuko na wanacheza poa, so tuliprepare poa, na wakati tulifika ground tulikuwa na strategy yetu. Hatukuwa tunajua hiyo game tutaenda kwenda penalties juu tulikuwa tunawasukuma sana. First half ukiangalia hata venye tulimaliza draw tulikuwa juu yao, venye turudi hivi dakika ya 45 wakatupiga bao, lakini juu tu maturity na seniority yenye tuko nao, juu wachezaji wengi wenye tulikuwa nao Mwatate ukiangalia wako na mchezaji yeyote senior. Ukiangalia Shabana tulikuwa na 95% wamaicheza either NSL ama Premier League. So nadhani ile maturity na seniority ilitusaidia sana kwa hiyo game, tuka come back na after hapo tuliwapiga pressure mpaka hao wenyewe uliona walianza kulala grao, wanataka wana wish tu game ishe tuende hizo mapenalty.
Tulienda kwa game tukijua nini, yani tuseme do or die. Tukilose Shabana inakufa, tukishinda Shabana inainuka. So yani tulienda tukijua nini, hapa ni kukufa ama kupona, na hakuna mtu anatamani kukufa, kila mtu anatamani akuwe mshindi.
Mwatate, I must congratulate them. It was a good team. They were well drilled, and we knew from the word go we were going to face a formidable side. It was not a easy match, to say the least. But I want to thank my technical bench and my players at large. They did their best. You know, penalties ni mambo 50-50. Kosea kidogo, you're out.
The playoff game had to be decided on post-match penalties after a 1-1 stalemate in regular time.
Penalty tulikuwa tumetrain hiyo wiki kama wiki mbili, juu unajua game ya playoff na tulikuwa tumeambiwa kutoka huko hakuna extra time, 15-15, ni mmalize game 90 minutes muingie kwa mapenalties direct. So tulikuwa tumetrain like 2 weeks tulikuwa tuna train penalties juu tulikuwa unajua lazima ujiprepare. Hatukuwa ile ati sure tuende huko sure ati tunamaliza hii game na 90 minutes. Pia lazima tungejaribu kutrain penalties, so tulitrain poa. Yeah, so that's why ukiangalia penalties zetu mob, sidhani kama kuna mtu alibahatisha penalty.
It was a tough match, but we managed to edge them out through the spot kicks. We anticipated that to come. We really trained. We trained everything, the set pieces, the spot kicks, and then we managed to score 7 out of 7 spot kicks. That shows that actually we're almost perfect.
Fika penalty sasa ndio ilikuwa ngumu, mimi ndio nilicheza ya kwanza, ilikuwa ngumu, ilikuwa ya uoga sana. Lakini venye tulishinda nilifurahia sana.
Well, we had prepared and they were ready. So we had done that in our training sessions, like 3 days before. We knew. Actually, like the first 5, they were just automatic. Then when we got the 6th and the 7th penalty, at least everyone was ready. But the first 5 kickers, we really had them already by the time we were traveling for the match.
That was the best moment in my life, I can say. I've never felt that feeling, you know, after all that struggle, and then you poop, umeingia NSL tena, tumeingia NSL tena. You know, it was a good feeling. It was a good feeling, I can tell you.
Having tasted the Premier League for many years, Shabana is keen in getting back to top-flight football. To boost their promotion ambitions, Shabana have signed both experienced and young players.
Currently, I have niko na wachezaji wengi. Tuko na Marco Ngwai, tajua amechezea Gor, chezea Congo United ambayo ilisambaratika, amechezea Muhoroni, amechezea Zoo FC. I have Bob Mugalia, hiyo ni jina kubwa pia Kenya hii. Amechezea Wazito hivi karibuni, amechezea Sofapaka. I have Peter Ogechi na amecheza mpira kivyake.
My playing experience nilianza 2007 nikiwa World Cup.
Ikiwa itwa World Hope bado, before ichange 2008 itwe City Stars. Ya 2009 nikatoka nikajoin Gor Mahia for 2 seasons, nikatoka huko end of 2010 December, nikajoin Congo United wakati iliingia Premier League, nikacheza Congo season na moja, then nikarudi tena City Stars, nikacheza City Stars 2012 na 2013, ndio kabla nikuje huku 2014.
Naitwa Isaac Omweri, nacheza position 10 na nimejoin Shabana kupitia kwa trials zenye ziliholdiwa juzi juzi. Na feel poa, hiyo ndio imekuanga dream yangu kuanzia chini, ndo nianze chini, nikianza NSL kupanda hivyo, by the time namaliza shule nipate nimeingia club mzuri, alafu hiyo bidii bado ikiendelea hivyo twende Europe tucheze huko kama wachezaji wengine tu wenye wako huko wa Kenya.
Nimecheza KPL timu mbili, nikachezea kuna timu nyingine Uganda nacheza Premier League ya Uganda inaitwa Villa, nikarudi nikajoin Zoo FC Kericho.
Niko na uwezo because nimepewa kipawa ya kupeleka timu kuwatoa chini kuwapeleka juu. Kama vile nilifanya na Sofapaka, nikafanya na Wazito, so ninayo uwezo, nimepewa hiyo kipawa. Nikadecide kukuja Shabana. Nikijoin Shabana nimepromise media karibu wote, nikasema napeleka Shabana NSL. Na Mungu akanisikia, akasikia kilio changu, Shabana ikafika NSL.
The man charged with taking the club back to the Kenyan Premier League is Gilbert Selebwa as the head coach, assisted by Andrew Kanuli.
Vile ambavyo naona vijana wamekuwa wakicheza ni mtindo mpya ambao nimeintroduce pale, na mimi kama kocha I think I'm very very impressed na response ambayo vijana wametupatia. A lot of character katika hii game ya leo, coming up with na penalty, alafu tukapoteza pia na sisi penalty. That character to be able to push forward and come back, I think was very very important. Nafikiri tumekuwa tunajua kwamba kila mtu katika NSL anataka kupanda Premier League, na hamna mechi ambayo imekuwa rahisi. Kuja nje, out of home kuja kuchukua point 3, nafikiri ni jambo la muhimu.
I really wanted to play, but I got a serious injury when I was 20. So because most of my friends that I schooled with were all in the Premier League at that time. So I used to coach them in Lucky Summer, the likes of Dennis Mukaisi, Salim Shitu Abdallah, Geoffrey Kokoyo. So they encouraged me to be more in the sport. So I opted for coaching. I started Lucky Summer, then I joined Gilbert Selebwa National Youth Talent Academy. I also worked with Richard Madegwa, Kasarani Youth Sports Academy. So my first role was actually the team manager. Then slowly I became an assistant coach. Then I decided to further my studies as a coach. I'm now a CAF C license holder, and I want to further it more to get the highest level, that is the pro license.
Si upenda kuweka ball chini, nataka kuenjoy game. Na ukiangalia since kama saizi tuna mayouths wengi sana, kuna hata mtoi umeoji hapa wa shule form 3 na kuna wengine wengi wenye wayuka hapa hivi, so tutawapatia chance na hawa watoi kuwagroisha. Hatuwezi anza kuwa ile mpira ya speed, lazima tuwafunze basics na tuwafunze kitu yenye inafaa. So sisi style of play yetu ni kucheza ball, ni kuenjoy ball, kugonga ball, ball ya chini.
The 2018-2019 season of the National Super League will see 20 teams fight for the ultimate promotion to the Kenyan Premier League.
What will really determine our position in the NSL is finances. We really have a good team, but we need to motivate our players. The motivation that players get is winning bonuses, getting their salaries on time. Once that is sorted, of which I know the office is working around the clock, then we will set our target. Yeah, we will set our target because we know a top 2 will guarantee you a place in the Kenya Premier League. If you finish position 3, you'll have a chance to play in the playoff.
Naweza sema saa hii football kila mwaka inaenda ikichange. Football inaenda ikigrow, football inaenda ikichange. Ile NSL tulicheza like 2 years ago si ya saa hii. Saa hii watu huku chini wamechukulia, asua kwanza venye Bamba Sport ilikuja ikachukua NSL ikaanza kuonyesha hizi magame za NSL. Saa hii unajua sasa NSL inakaribiana na Premier League. That's why unaona hiyo competitiveness iko ya kila kitu inafanyika, ma teams ziko ready kulipa wachezaji.
To ensure the club has a smooth run during the season, the management held a fundraiser which raised 7 million shillings.
These guys get money out of their pockets. So at times it's quite costly to pay salaries and also be able to support the team, maybe the welfare of the players.
And when you don't pay players maybe on time, you'll find that most of your key players actually leave. So that is what contributed to for us to get relegated. But I'm happy with the progress that I'm seeing at the moment because the county government is coming in. I really want to thank the governor, His Excellency Governor Ongwae.
Let us focus on the young people in Shabana who need our support. Those are the people that deserve our support.
After more than a decade away from top flight football, Shabana is now a step away. Can they thrive in the ever-competitive National Super League?
This year NSL wakijipanga vizuri naone value ya mpira, Shabana itakuwa the greatest club in Africa, sababu fans wao ni wale watu wanapenda ball, lakini ilikuwa hiyo disappointment, Shabana anaanza kurudi chini chini, unaona mafano akafifia, but saa hizi ukiangalia hata wakicheza Gusii Stadium wanajaza stadium yote, unaona, so ni kitu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana, na saa hii ndio wakati wao.
Hata si miaka 2 ama 3, by the time tuna next year by tunaanza NSL hivi ni ushindi tu, season next ikifika tuko Premier League.
My prayer and our ambition this year or this season is to make it back to the Premier League. And if we manage to make it back to the Premier League by 2020, I think we'll have achieved our ambition.